Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme maneno machache juu ya sekondari zetu hizi na hasa sekondari yetu ya Bugene. Sekondari ya Bugene ni A level, ni miongoni mwa sekondari zetu tano za A level. Tunazo za private mbili yenye Ishozi pamoja na Karagwe, lakini tunazo za serikali tatu ikiwepo hii Bugene, tunayo Kituntu, tunayo Nyabionza. Mungu akipenda mwezi huu tutasajili nyingine ya Nyakasimbi nayo kuwa A level. Kwa hiyo lakini vile vile mwaka huu tunategemea tusajili na Kagera River iwe A level. Kwa hiyo tunategemea tuwe na sekondari za serikali tano na za private mbili, basi tutakuwa na sekondari saba kwa mwaka huu Mungu akipenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekondari hii ilianza mwaka 1985 ikiwa na O level tu, lakini baadaye ikapandishwa hadhi mwaka 2015 kwa A level. Sekondari hii kwa sasa ina wanafunzi 1676 kutoka form 1 mpaka kidato cha sita. Lakini kama zilivyo sekondari nyingine za A level, tunategemea wanafunzi 230 ambao watafanya mtihani wa kidato cha sita.
Nayo vijana wangu wote tumekubaliana kupata division 1. Tena sio division 1 ya kawaida, ni division 1 kali.
Na nashukuru mwalimu amesema ukweli kwamba ameshajiandaa, na mimi ni imani yangu wameshajiandaa. Mheshimiwa, hii shule kama nilivyosema ni shule ambayo ndio inafanya vizuri kwenye halmashauri. Pengine kwa vile ilikuwa moja, lakini hata kwenye matokeo ya O level ukilinganisha na shule nyingine ni miongoni mwa shule inayofanya vizuri sana. Tunategemea pamoja sasa tutakuwa na sekondari nyingi kama tano hivyo, lakini bado hii sekondari itaendelea ku maintain status yake ili kuwa shule bora zaidi. Mheshimiwa, nikukaribishe sana kwenye halmashauri yetu ya Karagwe, nikukaribishe sana kwenye shule yetu ya Bugene ili uweze kuongea na jumuiya hii waweze kusikiliza, kwa sababu leo umeamua kuwatembelea katika shule zetu zote za Karagwe. Umeona hii ndio shule uitembelee, tunatakiwa tushukuru sana. Nadhani mpigie makofi. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na kukaribisha Karagwe, karibu sana.
Mkuu wa mkoa, tunajifunza kwamba kwa kweli ile ulilofanya kuja kusalimia wanafunzi hao wanaoanza mitihani ni malezi. Tunakushukuru sana. Tunajifunza kwamba jambo ambalo liko ndani yako sio kila mtu anaweza kafanya, na niseme tu kweli kwamba hata sisi tuko hapa, ilikuwa lazima tupite kesho kuangalia tu taratibu unavyoendelea, lakini hichi ulichokifanya ni jambo la kipekee sana. Tunakushukuru mno mno mno. Mungu akubariki na aendelee kukutunza na kukupa maono haya ya kufanya kazi ya kuwalea vijana wetu haya.
Kwa hatuna wasiwasi zaidi ya hawa vijana wetu kuingia darasani na kufanya vizuri, si ndio? Wangapi watapata division 1 hapa? Wangapi watapata 0? 1 mko wangapi? Shangilia wenyewe kwa sababu ya ona shule hii ya Bukene kwanza ni shule kubwa na performance ni nzuri, na ndiyo maana mmemvutia mkuu wa mkoa afike hapa. Hata moyo wa mheshimiwa mkuu wa mkoa kuja kuongea na ninyi kwenye dakika za majeruhi kama hizi, kwa kweli mpigie makofi sana. Na sisi tuna uhakika wote mtapata division 1. Na kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti mtapata 1. Kwa jina la Muhammad mtapata 1. Maana ukisoma Wafilipi 4:13 inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini?
Tukienda kule Yohana tutashinda na zaidi ya nini? Mungu awabariki sana.
Waingereza wanasema if you want to predict your future, create today. Sawa sawa, eh? Kama unataka kuijua vizuri sana kesho yako ile, basi ni vizuri ukaiandaa. Katika msemo huo huo, maana yake ni kwamba kipindi cha wiki tatu, wiki mbili mnachokwenda kuanza mitihani yenu ndicho kipindi kilichoishika kesho yenu. Kwa kama ulikuwa na ndoto ya kuingia chuo kikuu, hizi siku mbili hizi au wiki mbili hizi za mitihani yenu ndio siku ambazo zitakueleza kwamba utaingia ama hutaingia. Na wajumbe wote ambao tumekuja wote, nataka tu niwaambie kwamba kwa matokeo ya mwaka jana wanafunzi hawa walikuwa kama 190 na hivi, lakini division 1 zilikuwa 139, division 2 zilikuwa 53, division 3, division 4 na division 0 hazikuwepo. Yaani kwa matokeo tu yale ya mwaka jana yanasema tunaanza pia kuanticipate kwamba inawezekana pengine, Waingereza wanasema tunakaa kwenye position ya kuanticipate the repertoire, kwa maana kwamba kitu kitakachoweza kujiri tunaona kabisa kwamba na nyinyi mnaweza mkajiposition on the same hiyo hiyo direction na mkafaulu. Kwa hiyo mwaka huu manake tunajipa moyo kwamba inawezekana pengine hata division 2 hizi mkazifuta kabisa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la kwetu la kwanza, kwamba msitetemeke mnapoingia kwenye chumba chenu cha mtihani. Matokeo mliokuja nayo kwa kidato cha 4, mlipoambiwa tu una division 1, division 2, division 3 na kuja hapa sekondari, unaporipoti tu hapa ulikuwa tayari una division 2 kabla hujamjua headmaster wala hujamjua mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani unapofika hapa alafu headmaster au mwalimu anakupokea anakuambia, kijana, mwaka jana hatukuwa na division 2, hatukuwa na division 3 wala hatuna division 4. Si maana yake amekwambia hapa wao tunaishia division 2. Kwa hiyo the moment unakaribia tayari unayo division 2. Ukishaanza tu kufundishwa, whether ni story 1, ni story 2, whether ni story 1, story 2, English 1 or English whichever, maana ni kwamba tayari unakuwa umekwisha kokotwa kwenda kwenye division 1. Na ukisikiliza tu mwezi mmoja una C3. Tayari kwenye C3 una division 1 ya point 9. Kwa hiyo ukianza kuconcentrate mwalimu anachofundisha vizuri, ile concentration ile yote ile tayari ni division 1. Unaanza kati ya 5 6, unacheza na 5 6 7. Muda kama huu tayari ni division 1 ya point 3. Kwa hiyo hoja yangu ya pili ya msingi ni kwamba hupaswi kutetemeka, kwa sababu ukiyaharibu matokeo ya form 6 wewe is equivalent to form 4. Sisi mnaelewa mpaka hapo? Leo hufanana form 4 kwa sababu hatujapata matokeo, lakini ukiharibu matokeo ya form 4, ya form 6 wewe ni sawasawa na form 4. Kulingana na TCU, Tanzania Commission for High Universities, mnaingia vyuo vikuu mkiwa na two principal what? Two principal passes. Na two principal passes maana yake ni nini hiyo? Ni D mbili dada. Maana yake ukipata D tatu na division 2 ya point 12. Ukipata D mbili na E moja una division 3 ya point 13. Kwa hiyo division 3 ya point 13 hadi 14 kidogo una possibility ya kuingia chuo kikuu ili mradi uwe na principal ngapi jamani? Lakini utakapoingia hiyo chuo kikuu bado unakuwa huna uwezo wa kujichagulia kozi kwa sababu alama hizo zinakuwa sio nzuri sana. Mmeelewa mpaka hapo vijana? Ili uweze kuogelea kwenye uwanja mzuri wa kuchukua pengine sheria, wa kuchagua sio vitu gani, lazima uogelee kwenye division 1 super ili usihangaike kuchagua. Kama unataka kuja kuwa mwanasheria, University of Dar es Salaam mara nyingi wanaona wanaume wanaishia division 1 ya point 6. Alafu wasichana wanakokotwa mpaka 1 ya point 7. Lakini kwenye ufaulu angalau uwe na not more than 5 points. Sasa ukitaka kuja kuwa mwanasheria, sharti maintain angalau at least uwe na B3. Ukishindwa uwe na A2, uwe na C1. Ukishindwa uwe na A1, B2. Cheza hapo, usizidi sana huko kwingine. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni kwamba ili pia uweze kuchagua combination uweze kuchagua, hapa tunaita taasisi, kule mnaita course, degree program. Ili uweze kuchagua hiyo degree course vizuri, maana yake ni kwamba faulu vizuri. Kwa sisi tumekuja hapa kama wazazi na walimu, mimi kwa kweli niwape moyo sana. Sio kitu cha kawaida sana shule kama hii hapa kukosa division 3. It is not by miracle. It is by efforts. Sio kwa miujiza, ni kwa jitihada. Jitihada ambazo zinafanywa na walimu wenu na headmaster, nikupongeze. Maana yake tukiona kwamba shule wanafaulu, tukiona watoto wanafaulu, maana yake kuna mambo makubwa mangapi? Ni consistency na uongozi mzuri alionao headmaster. Lakini jambo jingine ni umoja ambao headmaster anakuwa nao kwa watumishi wenzake. Na katika hilo ni uwazi wa watumishi wenzake katika kumshauri headmaster. Halafu ni wale viongozi na nyinyi wanafunzi wote pia kujitambua kwamba mna thamani gani. Ninyi mkifaulu vizuri, watoto hawa wataona aibu. Kwa ninyi pia mna mchango kuwasaidia hawa waweze kufaulu nini? Waweze kufaulu vizuri. Sisi kwenye mkoa, mimi napenda nikivaa suti namna hii, nikienda Dodoma, wanaambia unamwona yule mkuu yule, ndio anatoka kwenye ule mkoa ambao wanafunzi hawajawahi kupata 3. Hiyo ni sifa mbaya hiyo.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.